Sisemi nyote mwende mgombee, sawa? Lakini you can influence nani anagombea na nani anafanya nini, anashinda. Tuko pamoja? Sipigi siasa. Sipigi siasa, lakini nawaeleza. Otherwise mtakuwa complainers. Wanasiasa wabaya, wanasiasa wanafanya hivyo. What have you done to change that politics, that corrupt politics? Anza leo, anza leo, anza leo. And when you get a good person, support him, support her. Na twende mbele. We should support each other to move forward. Do you get that idea? The future is bright if we are involved. Ninashukuru sana. Mnyonge mnyongeni, lakini mpe haki yake. Mama Samia anatupa uhuru wa kuongea, uhuru wa kwenda, sio? Ongeeni, fanyeni groupings, fanyeni uwezo wa kuweza kuwa kitu kimoja na kuweza kwenda mbele. Then mtaweza ku-influence the world of tomorrow. Otherwise, world of tomorrow itakuwa very hostile to you guys. Na mtabakia kulalamika, kulalamika, kulalamika. Please, flock together and make it. Kuna mashirika ya kimataifa yanakuja mengi sana. Bahati mbaya, mashirika ya kimataifa yanawatumia ninyi vijana wasomi kuleta mawazo machafu. Wanawarubuni kwa hela, wanawapa hela na mnakosa misimamo. Mnakosa misimamo, ndio ukisasa, ndio sasa controlled. Wanakuja wanakupa hela, wanakuja na kiinjio chao chenye madhumuni yake. Please, hata kama hela ni tamu namna gani, always keep your principles. Always keep your principles. Msiache mchukuliwe tu na mzungushwe tu na haya mashirika ya kimataifa ambayo yanakuja bila lengo. Tuna uchumi huria. Uchumi huria ni kwamba wenye nguvu wanayo. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja tu hapa. Kwa mfano, asilimia 20 ya nchi tajiri duniani ina utajiri wa asilimia 86 ya utajiri ulioko duniani. Ukichukua watu watatu wakubwa, yani watu watatu matajiri duniani, ni sawasawa na nchi maskini 62. Watu watatu matajiri duniani, hela walizonazo ni sawa na nchi zetu maskini 63 bajeti yao ya mwaka. Na ukichukua matajiri 200, wana asilimia 46 ya utajiri. Na wangetoa asilimia 1 tu ya utajiri wao, watoto wote wangesoma bure mashuleni katika shule zetu. Hao matajiri wachache hao. Ndio hali tulionayo. Hivyo sisi tunabaki kula makombo. Wakija katika nchi zetu tunawakubalia na tunakula makombo. Sasa tufanyeje ili na sisi tuwe effective? Katika ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa ushirikiano. Ninyi ni wasomi, lakini peke yako you are very weak. Peke yako hauna nguvu. Tujifunze toka sasa to group up together, kusaidiana, kuwa na mshikamano. Bila mshikamano hamtaweza kumanage katika ulimwengu wa kisasa. Muwe marafiki. Mkitoka hapa mpeane simu, muwe marafiki. When you get an opportunity, unajua rafiki yako anaweza mkasaidiana hapa mkaenda mbele. Usiwe na uchoyo. Ukidhania utakuwa na uchoyo haupaenda mbele, lakini mkienda pamoja mtasucceed. Ninyi bado ni vijana. Hata ukipata ajira mahala, ajira mahala, lakini kuna a side thing, una kitu kingine pembeni pale ambako unafanya na rafiki yako. Tusaidiane, tupendane. Na mkipendana mtakwenda mbele. Na mkipendana mtakwenda mbele. Hiyo ni nzuri sana. Mpendane, msaidiane. We should group together. Nchi tajiri zina group together their economies. Mashirika makubwa yana group together. Unaona yana merge, yana merge. Na sisi tujifunze kumerge na kuwa kitu kimoja na kuweza kwenda. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Aitwa kitu kingine cha ukisasa ni utamaduni. Utamaduni huria. Nilianza nao utamaduni huria ambapo hatuna kacha. Tumevurugana katika kile chungu kimoja. Hivyo lazima sisi tujaribu kutengeneza identity yetu.
Tujaribu kujisikia vizuri kama Wakristo wa Katoliki wanaokwenda mbele. Kama Wakristo wa Katoliki wanaokwenda mbele. Ili tujisikie kama Wakristo wa Katoliki wanaokwenda mbele, lazima tujue, tuwe na ujuzi wa dini yetu. Tuwe na ujuzi wa dini yetu. Na ujuzi tutaujua kwa kusikiliza, kwa seminars, kwa kusoma na vitu vingine kama hivyo. Na vya kusoma vipo. Na vya kusoma vipo. Na kila mara tujihadhari, kwa sababu tunaweza na sisi kukumbwa na hali ya ulegevu. Katika dunia ya magharibi kuna ulegevu. Ulegevu, kila mara nawaambia juu ya historia, kwa msishtuke sana. Mambo yanayotokea yalishatokea hata kabla. Ulegevu ambapo sasa wanasema kwamba do what you like, mradi haumdhuru mwingine. Maana yake utafika mahala unaweza ukatembea uchi, wewe tazama pembeni, mimi sio shida yako, sijakuumiza nini, mimi ni mimi, natembea ninavyotaka. Do what you like, mradi haumuumizi ndio wanaelekea wenzetu pale. Mpaka wanafanya vitu tunavyo ni vya aibu, lakini wanaelekea kule. Na sisi kama hatuna msimamo ule tutakwisha. Dola ya Kirumi ilipofikia pale ikaanguka, ikaisha. Dola ya Uingereza sasa imeisha. Na hii ya Marekani inavyokwenda hivi itaisha. Kwanza Marekani watakuwa hawapo, wazungu wataisha. Sasa kama mwanamume anaoa mwanamume, mwanamke anaoa mwanamke, watapata wapi watoto? Watoto hakuna kabisa tena. Lakini sisi we should have the moral stand, moral identity. Tujitazame tuone kwamba sisi tuna kitu tunachokiamini na tunachokwenda nacho. Hata tunapoingia katika mazungumzano ya dini mbalimbali, ecumenism. Napenda ecumenism na maisha yangu yote nimekuwa involved in ecumenism. Lakini hauwezi kwenda kuongea na dini nyingine kama hauna msimamo wa dini yako. Kuongea na dini nyingine sio kuchanganya maalum, ni kuwa na msimamo wangu vile tunavyokubaliana, anavyotuambia Papa Yohana wa 23, tufanye pamoja. Lakini vile ambavyo hatukubaliani, basi bwana wenda kwako na mimi niende kwangu. Hasa siku hizi kuna vikundi vingi sana hivi vya Pentecostals ambavyo vinafanya kazi ya kupata hela tu na vinatumia hisia za watu. Na kuna uwezekano utaona wanahubiri, wanahubiri, wanatoka jasho, wanatibu, kumbe wametengeneza watu wale, unakwenda mkumbo. Hiyo sio ecumenism. No. We should say no to these groups. We should say no to these groups. Ecumenism is not necessarily kwamba tukae pamoja tuimbe pamoja. Wale ambao hatukubaliani tusikubaliane. Tukubali kutokubaliana. Tukubali kutokubaliana. La sivyo tutajikuta tunaingia katika hali ngumu ngumu. Na katika hali ya maisha huria haya, maisha huria haya. Kwa mfano tumekuwa mwingia juu ya ushoga, ushoga, ushoga ambao ni kitu cha sasa hivi, ambao ni kitu cha aibu. Umeshaona ng'ombe anapanda ng'ombe dume, anapanda ng'ombe dume? Hamna. Lakini wanakikubali, wanaenda nacho. Nilikuwa naongea na Baba Msafiri pale, nikasema kila kinachotokea there is always a positive element in it. Walau kwa mara ya kwanza makanisa ya Afrika yanakuwa na msimamo. Hongera sana. Tunakuwa na msimamo. Walianza wenzetu Waanglikana, tukawacheka, tukasema ninyi Waanglikana bwana, ninyi Waanglikana bwana, sisi hatuwezi. Lakini Waafrika wakawa na msimamo, wakasema no to homosexuality. Sasa na sisi imetufikia. Tunasema no to homosexuality. No, it's an absolute no. It's an absolute no. An absolute what? An absolute what? Sijasikia watu 1000. An absolute what? An absolute no. Na pale hakuna cha msalimie mtume. It's an absolute no. Na hiyo inakuwa msimamo. Then Africa tutasaidia kukomboa ulimwengu. We shall be on the top. Tusaidia ulimwengu. Kwa sababu tutakuwa tumesimama kama manabii wa kweli ambao wanakwenda mbele. Naona muda unakimbia. Halafu vitu vingine vidogo vidogo tu nimalizie. Vyombo vya habari nimeshaviongelea vya kutosha. Ujasiri wa maadili ndio nawaambia kwamba tuwe na ujasiri wa maadili wa kuwa different. Alafu kuna vijana wetu wanaotoka kwenye shule zetu. Loreto sijui wanafanyaje. Tuna bahati mbaya, niwaambia wanaotoka katika shule zetu zenye maadili mazuri ambayo tunawafungia ufunguo. Pole sana. Mkitoka nje mkaenda kwenye vyuo huria hivi mnajiachia. Mnajiachia.
Unasema nilifungwa ya kutosha form 1 to form 4 to form 6, sasa ngoja nami nionje. Na unapoonja unaonjeka. Jamani, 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 yale maadili natumaini mnayashika, mnayaingiza, mnayala vizuri. Usije ukatoka nje ukakuta huyu aliyekuwa Loreto, aliyekuwa sijui senti gani, sasa ndiye ana kishuga daddy pale, anampa vihela hela and she's finished. Ana kishuga mami, siku hizi sio sugar daddy tu, na sugar mummies. Unakuta kishuga mami d d d d and finished. Hasa jamani, wanaotoka katika shule zetu vile vile nanyi mjaribu kuwa imara, imani yenu na maadili yenu mnayotoka nayo mbaki nayo, ni tunu. Ni tunu mnayokuwa nayo, na tunu hiyo muweze kila mara kuiendeleza na kuifanya iwape nguvu katika kila kitu mnachokifanya. Na tuwe na ushirikiano. Alafu tutengeneze vikundi vizuri. The psychology of groups. Psychology of groups. Ninyi bado mko vijana, mkiwa na vikundi ambavyo havina misimamo mtaisha. Always look, hata uwe na nguvu namna gani. Ukienda na kikundi cha walevi unakunywa soda, siku moja utaonja na wewe utakuwa mlevi, tena mlevi kuliko wale wa kwanza. Hivyo please, we should make sane groups. To make sane groups in this modern world, kama tunaweza kusurvive. Tufanye vikundi vizuri ambavyo vitatupeleka mahali wapi? Mahali pazuri, ili tuweze kwenda vizuri. Nadhani niachie hapa kwa sasa.